Chande kwa mshangao mkubwa akamuuliza Bwebwe, umejuaje yote hayo kuhusu mimi? Bwebwe akamwambia, yoyote niliyemuona ameingia kwenye mfumo wa maisha wa wale wazee kwa namna yoyote ile, nililazimika kufuatilia kwa undani. Kwa hiyo ulipokanyaga tu pale Lindoni kwa mara ya kwanza nikakuona, basi nilianza rasmi kukufuatilia. Nilifanikiwa kujua mambo yote, lakini sikufanikiwa kujua kama umeshafanya mapenzi na mke wa mzee wa kizungu mpaka aliponitamkia yeye mwenyewe. Chande baada ya kusikia yale kutoka kwa Bwebwe akataka kujua kama Bwebwe anafahamu kwa namna yoyote ile kama mke wa mzungu ni muathirika. Chande akamuuliza Bwebwe, nimetembea naye usiku wa kuamkia jana, lakini sina raha kabisa, sababu nimesikia inavyosemekana ni muathirika wa virusi vya ukimwi. Bwebwe naye kwa mshtuko akamuuliza Chande, umesikia wapi na kwa nani? Chande akamwambia, nimesikia pale kwenye lindo jipya nililopangiwa. Bwebwe akamwambia, niachie hilo jambo, nitalifuatilia. Kama litakuwa na ukweli, wote tutakuwa tumeshapata maambukizi. Chande akashusha pumzi kama aliyechoka. Bwebwe akamwambia, sikia, usijali, wewe fanya kama nilivyokuelekeza, tupate kwanza haya mamilioni. Chande akamwambia Bwebwe, maelekezo yako kuyafanyia kazi ni ngumu sana, siwezi. Bwebwe akacheka sana. Chande akamuuliza, unacheka nini? Bwebwe akamwambia, unanichekesha sana. Kama uliweza kufanya mapenzi na kichaa usiyemjua, unaogopaje kufanya lile tendo na mzungu, tena tajiri wa kimataifa? Hivi mimi nimetoa mwili wangu kwa wale wazee, nimetoa mwili wangu kwako, na wote sikuwahi kuwafahamu. Halafu kwanza unatakiwa kufahamu hapa unazungumzia mamilioni ya pesa. Na shangaa sijui ugumu unakuja wapi. Vijana wa umri wako kila siku wanalawitiwa kwa ajili ya tamaa za pesa. Sasa wewe hufanywe wewe, unatakiwa umfanye yule mzee wa kizungu. Unaogopa nini? Sikia, ningeweza kutafuta mtu mwingine wa kufanya hivi, ningetafuta. Tatizo ni kwamba mzee wa kizungu mwenyewe anakutaka wewe. Sasa kwa nini tuhangaike? Ebu maliza hili tutajirike. Chande akawa amekaa kimya, hana cha kujibu, anaangalia chini. Bwebwe akatoa simu akamwambia Chande, niandikie namba yako ya simu. Chande akaandika namba yake ya simu na kuirudisha simu kwa Bwebwe. Bwebwe akamuuliza Chande, unatumia kilevi chochote? Chande akamwambia, nilikuwa natumia bangi, lakini nimeacha, nina mwaka mmoja sasa. Bwebwe akavuta moja kati ya mafurushi yake, akatoa bangi na kibiriti, akawasha, akavuta pafu kadhaa, kisha akanyoosha mkono wake kumpa Chande ile bangi, huku akimwambia, sote huwa tunatumia vilevi kama starehe, lakini wakati mwingine tunalazimika kutumia kama nyenzo ya kutupa ujasiri. Vuta. Chande akatikisa kichwa kukataa. Bwebwe akamwambia, vuta hii bangi, itakupa fikra mbadala za nini cha kufanya. Chande kinyonge akapokea ile bangi, akavuta pafu moja, kisha akaisikilizia. Bwebwe akamuuliza Chande, una mafuta humu ndani? Chande akamwambia ndiyo, yale pale. Vipi? Bwebwe akamwambia, nimeuliza tu, hakuna lolote. Basi Chande akapiga pafu za mfululizo mpaka akaimaliza ile bangi. Alipomaliza tu, Bwebwe akamwambia, nataka kuondoka, lakini kabla sijaondoka ni kuombe jambo, naomba ninyooshe kiuno kidogo. Bwebwe akasimama, akavua maguo yake, akabaki kama alivyozaliwa. Chande kichwani akakumbuka maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakati anakumbuka na kutafakari nini afanye, Bwebwe akapiga hatua na kumsogelea Chande. Chande hakuwa na namna. Basi ikapigwa show ya kibabe ya dakika 15 hivi. Walipomaliza, Chande akamwambia Bwebwe, sijawahi kupewa starehe kama hii tangu nizaliwe. Bwebwe akamwambia hujataka. Kisha akaokota mafurushi yake, akafungua mlango na kuondoka. Chande akajilaza kitandani kwa uchovu. Ghafla akasikia mlio wa message kwenye simu yake, akachukua na kusoma ile message. Message ilikuwa inasomeka, kinachokushinda kwa mzee wa kizungu ni nini? Mbona kwangu umeweza? Unatumia mafuta tu.
kama nilivyofanya. Bwebwe. Chande akashtuka kuangalia kopo lake la mafuta, akaona alama za vidole vilivyochota mafuta. Chande akabaki amejilaza huku anajiuliza, ina maana alichofanya na Bwebwe ndicho mzee wa kizungu anachotaka kufanyiwa? Chande akawaza na kutafakari, ataweza kweli kufanya anachotaka mzee wa kizungu akifanye? Basi Chande akawaza na kujiuliza vitu vingi bila majibu mpaka usingizi ukampitia. Jioni ikafika kama kawaida, Chande akajiandaa na kwenda kazini. Alipofika akamkuta Chuki ameshafika, amekaa kwenye chumba cha walinzi. Wakasalimiana. Chande akavuta kiti na kuketi. Ile anaketi tu akasikia Chuki anamwambia unaitwa kule. Chande kuinua sura akamuona mzee wa kizungu amesimama mbele ya kichumba chao cha walinzi. Mzee wa kizungu kwa lugha ya Kiingereza akamwambia tafadhali na kuomba mara moja. Chande akajifanya kuuliza, mimi? Mzee wa kizungu akamwambia ndiyo wewe. Chande akainuka na kupiga hatua kumfuata mzee wa kizungu. Mzee wa kizungu akamwambia njoo kwa huku nyuma ya jengo ili tuongee vizuri. Mzee wa kizungu akapiga hatua kuelekea kule nyuma ya jengo. Chande naye akamfuata. Wakapiga hatua mpaka usawa wa vyoo, wakasimama na kuanza mazungumzo yao. Mzee wa kizungu akamwambia Chande, sitaki kuamini kama jitihada za kuhakikisha unahamishiwa jengo hili ni kazi bure. Chande akawa amekaa kimya, hana cha kujibu. Mzee wa kizungu akamwambia, sikia, nimeapa na kumwahidi mke wangu kuwa sitotoka nyumbani usiku. Nilifanya hivyo nikijua nimeshapata mtu atakayenisaidia, lakini naona sikuelewi. Sasa nakupa usiku huu wa leo na mchana wote wa kesho utafakari. Ukija kazini kesho ni mambo mawili, unipe ninachotaka kutoka kwako au uniambie wazi kuwa haitowezekana ili nijue nini cha kufanya. Baada ya maneno yale, mzee wa kizungu akaondoka. Chande akapiga hatua na kurudi kwenye kichumba chao akakaa. Baada ya kukaa, Chuki akamwambia, najua hayanihusu, lakini naomba nikuulize, kuna nini kinaendelea kati yako mzee wa kizungu na mkewe? Chande akajibu hakuna chochote. Chuki akamuuliza Chande, kama hakuna chochote, ni nini hicho yule mzee anachokitaka kutoka kwako ambacho amekwambia mpaka kesho ukija kazini umpe au umwambie kama haitowezekana? Chande akashtuka, kisha akamwambia Chuki kumuuliza, kwa nini unanifuatilia sana? Chuki akamwambia sikufuatilii, nafuatilia usalama wa hili jengo na wakazi wake. Baada ya Chuki kumjibu, wote wakakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Baada ya muda, Chuki akamwambia Chande, nilipokueleza kuhusu kashfa ya ukimwi ya hawa watu ilikuwa ni kwa ajili ya kukutahadharisha, lakini haya ni maisha yako, fanya unachoweza. Chande akakaa kimya akiwa hana cha kusema. Chuki naye akakaa kimya. Usiku ukaendelea kukolea, huku Chuki na Chande wote kila mmoja akiendelea kubaki kimya. Lindo likatawaliwa sana na ukimya. Ilipofika saa 10 usiku, mke wa mzungu akashuka chini pale kwenye kichumba cha walinzi. Alipofika akamwambia Chuki na kuomba kidogo tuzungumze. Basi Chuki akamfuata, wakasogea pembeni kuzungumza. Chande akawa anajiuliza Chuki anazungumza nini na mke wa mzungu. Akawa ana hamu sana ya kutaka kujua. Baada ya dakika kadhaa, Chuki akarudi na kukaa alipokuwa amekaa. Mke wa mzungu akaondoka na kurudi juu. Chande akawa na hamu sana ya kumuuliza Chuki amezungumza nini na mke wa mzungu, lakini hakuweza. Basi wakakaa kila mtu akiwa kimya mpaka asubuhi ikafika. Asubuhi ilipofika wakakabidhi lindo, kisha kila mmoja akaondoka. Chande moja kwa moja akaelekea nyumbani. Alipofika nyumbani kwao akashtuka kumkuta Bwebwe akiwa amekaa mlangoni kwake anamsubiri, akiwa katika mavazi yake ya ukichaa, huku amekumbatia mafurushi yake ya mifuko. Chande akamuuliza, una muda gani upo hapa?
Bwebwe akamwambia kama nusu saa hivi. Chande kwa hofu akamuuliza, hakuna bibi aliyetoka kwenda uani akakukuta ukiwa umekaa hapa? Bwebwe akajibu hakuna. Chande huku anafungua mlango akamwambia Bwebwe, tuingie ndani, bibi yangu akikukuta hapa na hivi ulivyo atakutimua kama paka mwizi. Basi Chande na Bwebwe wakaingia ndani chumbani kwa Chande. Walipoingia, Bwebwe akakaa kitandani, kisha akamwambia Chande, nimeshakamilisha mpango wangu wote wa kuwaua wale wazee na kusubiri wewe tu. Yaani kinachotakiwa ufanye lile tendo na yule mzee. Ukimaliza tu unanijulisha na mimi niende kufanya tukio langu. Asubuhi taarifa za vifo vya wale wazee zikienea, mzee wa kizungu atasikitika kawaida tu kama binadamu, lakini hatakuwa na hofu sababu atakuwa ameshapata mbadala wa wale wazee. Hatakuwa na hofu kuwa wazee wamekufa na starehe yake imekufa. Tena unatakiwa umpe ambacho hajawahi kukipata kwa wale wazee. Chande akamwambia, shida ni kwamba nitakuwa mtumwa, nitatakiwa kila atakapohitaji huduma hiyo nimpe, sitoweza. Bwebwe akamwambia Chande, sisi tunafanya hili ili tupate pesa, hakuna kingine. Japo nafahamu wewe umeahidiwa penzi na mtoto wa Kihindi, lakini pesa ndiyo kitu cha kwanza. Mzee wa kizungu utafanya naye mara chache sana. Tukishakabidhiwa pesa utakuwa huru, utaenda popote unapopataka. Una mamilioni ya pesa, una wasiwasi gani? Nani atakupangia? Una uwezo wa kwenda kuishi popote. Sikia, yani kama upo tayari kufanya hivyo, hata leo usiku tunalimaliza hili jambo na waua wale wazee wote. Wakakaa kimya. Baada ya muda, Chande akamuuliza Bwebwe, utawaua kwa njia gani? Bwebwe akamwambia, sumu, nitatumia sumu. Mimi ni mkemia kitaaluma, kwa kuwa ninafanya tendo la ndoa na wale wazee takriban kila siku, nina uhuru wa kutumia sumu ya kuwaua ninavyotaka. Kuna maeneo mengi sana ambayo ninaweza kutumia na kuna aina nyingi za sumu ninazoweza kutumia pia kukamilisha hili jambo. Kiufupi, swala la kuua toa shaka, niachie mimi, wewe kamilisha jukumu nililokupa. Chande akamwambia Bwebwe, acha nipumzike, lakini jipange, leo usiku tutamaliza hili jambo. Vipi uhakika wa pesa zetu lakini? Bwebwe akamwambia, mke wa mzungu hana tatizo, na muamini kwa 100%. Wewe weka sawa mazingira yako kwa muhindi wako. Chande akasema sawa, leo jioni tunamaliza hii kazi. Bwebwe akamwambia sawa, acha na mimi nikajipange. Chande akamwambia sawa. Bwebwe akakusanya mafurushi yake na kuondoka. Chande akajilaza kitandani kupumzika. Basi usiku ukafika, Chande akajiandaa akaondoka kuelekea kazini, tayari kwa kwenda kukamilisha kazi ya kuwaua wale wazee kwa kutekeleza jukumu lake alilopangiwa na Bwebwe, ambalo ni kwenda kufanya tendo na mzee wa kizungu. Chande akafika kazini. Alipofika akamkuta Chuki ameshafika, amekaa ndani ya kile kichumba cha walinzi. Chande akamsalimia Chuki, Chuki akamuitikia. Chande akakaa. Alipokaa, Chuki akamwambia Chande, kuna matatizo yametokea. Chande kwa shauku akauliza matatizo gani? Chuki akamwambia mzee wa kizungu ameanguka ghafla jioni hii ya leo na amekimbizwa hospitali.